Katika mambo ambayo usichoke, jambo la 8, usichoke kumcha Mungu. Kama kuna mtu anatenda dhambi, huyo amechoka kumcha Mungu. Kama kuna mtu anateswa labda na ulevi na sigara, anavuta sigara huko akisogea hapo karibu na kanisa ananunua Big G, kwamba kanisani yamkini asitokee hata mmoja kunihofia. Kama kuna mtu ni muongo, kama kuna mtu ni mchawi, kama kuna mtu ni mzinzi, kama kuna mtu ni mwasherati, huyo bado hamchi Mungu. Kumcha Mungu ni kujitenga na uovu. Kumcha Mungu ni kujitenga na dhambi. Hayo yote ni maandiko. Sasa usichoke kumcha Mungu. Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa hayo, hutakiwi kuchoka. Usichoke kuwajibu watu kuhusu wokovu wa Kristo, wale wanaokuuliza habari za wokovu. Wewe ndio wakili wa Bwana Yesu. Unajua maana ya wakili? Wakili anaweza kumtetea mtu akiwa hayupo. Hata kama yuko Ulaya, wakili wake anaweza akamtetea. Sasa Biblia inasema sisi ni mawakili wa Kristo. Tumekuwa pia tunaimba pambio, mimi na wewe tu mawakili wa Yesu. Ni kweli kabisa. Maana yake tuko tayari kumtetea Bwana Yesu popote. Sasa kuna watu watauliza kuhusu wokovu, jitahidi uwe na majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na majibu, kwa sababu watakuuliza, na hiyo ifanye kuwa siku zote. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15. Haya ni mambo 10 ambayo hutakiwi kuchoka kuyafanya. Petro wa kwanza sura ile ya 3 na mstari wa 15. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15, neno la Mungu Baba linasema, muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Muwe tayari siku zote kumjibu mtu wa namna yeyote anayewauliza habari za tumaini lenu. Tumaini letu ni uzima wa milele. Tumaini letu ni Yesu Kristo na wokovu wake. Kwa hiyo uwe tayari kumjibu mtu. Biblia imesema kwa upole na kwa hofu. Sio mtu akuulize nataka nije kuokoka, hebu nisaidie, halafu unasema kwa kweli hata mimi sifahamu. Sasa ina maana huyu naye kumbe anasali sali tu hata haeleweki. Hata hajui kwa nini anasali, hajui kwa nini anaenda kanisani. Sasa uwe tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa tayari kwa namna gani? Kila unachofundishwa Jumatano, Jumapili, siku yoyote ambayo kuna neno la Mungu, hilo hilo ndio unaweza ukalitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo hilo unaweza ukalitumia. Japo mahali pengine unahitaji pia na akili na hekima. Kuna mtu anaweza kukuuliza alivyo hamaki hamaki tu, unamwambia akiwa Yesu ni nani? Unasema huyu nikimwambia Yesu ni mwana wa Mungu, anaona Mungu hakuzaa hakuzaliwa. Sasa hata ajui, hata ukimsaidia maandiko haelewi yule. Yesu ni nani? Ukisema Yesu ni Mungu, hapana, hapana, hapana. Sasa unatumia tu akili na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni yule aliyetoka mbinguni kuja kuokoa wanadamu. Hakuna njia nyingine mtu anaweza kaipitia kwenda mbinguni isipokuwa njia hiyo ya Yesu. Kama una andiko unampa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jaribu kuwa hata na vitu vichache vya kukusaidia kuwajibu watu, ili asitokee mtu akaenda motoni kwa sababu alikung'ang'ania, hata umsaidie ukumsaidia. Hata usipomjibu moja kwa moja, nakwambia twende kanisani, mchungaji huwa anakutana na watu siku za Jumanne, siku za Alhamisi, twende na mimi na shida tena twende. Hapo kama unasoma neno la Mungu, Biblia hii hii ambayo na mimi nasoma, basi ijue na hili. Katika mambo ambayo hutaki kuchoka, usichoke kumshukuru Mungu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 1 mstari wa 2. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 1 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, twamshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu. Hajasema tunamshukuru Mungu siku ya Jumamosi kila wiki. Tunamshukuru Mungu kila siku ya Jumapili.
Biblia inasema tunamshukuru Mungu siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe una sifa za kumshukuru Mungu siku zote. Una sifa za kumshukuru Mungu siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Una sifa za kumshukuru Mungu siku zote. Rafiki yangu mmoja ni juzi juzi hapa alikuwa ananisimulia, walikuwa wameenda harusini, wakati wanatoka walikutana na ajali mbaya ya pikipiki. Yaani Tazara pale kaishuhudia hivi, mwanamke kabebwa kwenye pikipiki pale, bodaboda, wamegongana na gari, yule mama alikatika miguu yote pale pale, utumbo nje, akafa, wanaangalia hivi. Dunia nzima anayepanda bodaboda ni yeye peke yake. Si kweli? Wote tunapanda. Kwa nini hakukuwa sisi au yule? Tunamzidi nini yule? Hatuna tunachomzidi hata mmoja, ni kwa neema ya Mungu. Ndio maana Mtume Paulo, kuna andiko moja nalipenda sana, akasema
Yasimpate kwa namna yote. Bwana Yesu kamlinde, kambariki, nguvu zako zikamfunike tena, uwepo wako uambatane naye tena, kusudi lako e Bwana likatimie kwenye maisha yake. Bwana Yesu kamlinde, kambariki. Wewe ndio faraja ya kweli, Roho Mtakatifu. Baba, ukawe faraja ya kweli. Kila neno, kila kiapo, chochote kile ambacho kimewahi kufanyika kwenye ulimwengu wa roho wa giza na kinamshikilia, hicho nakifuta kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu Baba kambariki na kumtetea, kamlinde, kampe neema na uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Funike uwepo wako uambatane naye. Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, naomba ukamtetee, naomba ukamwinue, naomba ukambariki. Ninambariki kwa baraka zote za rohoni, ninambariki na kwa baraka zote za mwilini. Ninakataa kila mipango ya shetani, kila ya kuzimu ikatoe.